Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimeunga mkono hatua ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo kuandamana kwenda ofisi ndogo za chama hicho, kikisema walikwenda mahali sahihi, kwani hakiwezi kujitenga na changamoto za wananchi. Chanzo cha kauli hiyo ni maandamano yaliyofanywa na wafanyabiashara zaidi ya 800 Julai 11 mwaka 2024 wakishinikiza uongozi wa shirika la masoko Kariakoo kurudisha majina yao katika orodha watakaorejea sokoni humo baada ya kukarabatiwa. Kauli hiyo pia ni jibu kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambaye katika kikao na wafanyabiashara walioandamana Julai 12 mwaka huu aliwakosoa kwa kwenda ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM.
Kile ambacho waliogopa mwanzo ndicho ambacho kimewakuta Jumamosi.
Ndio.
Au waliogopa kufokewa au?
Yaani iko hivi, unajua Chalamila ni kati ya watu ambao wako straight.
Ndio.
Yaani kwenye nyeusi ni nyeusi, kwenye nyeupe ni nyeupe.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana mwanzo waliwaza kwamba kwa mkoa si wamekuwa wakimsikia kwenye matamko mbalimbali.
Ndio.
Akaona pengine maamuzi sahihi ni kwenda kwenye ofisi za Wakati huo pia unajua sasa hivi tupo kwenye wakati gani?
chama.
Kwa hiyo unacheza pia na hiyo.
Akaya akijua Chalamila.
Sio, naona nikasema mimi labda wao ndio wenye shida.
Wale wafanyabiashara.
Yaani wao si unajua sasa hivi ni dakika za mwishoni mwishoni hizi.
Sehemu ipi ya kwenda na sehemu ipi?
Ya kwenda.
Yeye anaonaje sio sawa?
Yeye mkuu wa mkoa.
Yeye ilitakiwa ajiulize kwa nini hawajaenda kwenye ofisi yake.
Aha.
Yaani ilitakiwa aanzie hapo. Hivi kwa nini hawajaja kwenye ofisi yangu au ofisi ya mkuu Wameenda moja kwa moja kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi.
wa wilaya? Chama cha Mapinduzi.
Pana shida.
Kwa hiyo Kwa unaungana na Amos Makalla.
Pana shida. Ndio. Unajua ukiona watu wana shida hawaji kwako.
Ndio.
Wakiamini kwamba wewe ndio mtatuzi au wewe unajiona wewe ndio mtatuzi.
Ndio.
Lakini hawaji kutatua kwako. Wanaenda sehemu nyingine. Wewe una shida. Na hiyo shida yako ikiendelea baadaye inakuja kuwa shida.
Vipi kama wenyewe ndio wana shida?
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.